Umetembelea muujiza, umetembea wewe, hata ila ningekuwa ni mimi ningejikaza. Bwana yuko hapo hapo, alafu nakuwa naoga tena. Hata kama kimbunga kinakuja, sasa Bwana Yesu, kimbunga hicho kinakuja, wewe mwenyewe nakiona. Kweli kabisa. Hawa wanafunzi nilishangaa sana niliposoma maandiko, anasema wakaanza kulia, wakasema Yesu, umekaa tu, umelala tu huku chini, umelala tu, hauoni, unaona wewe sio kitu, sisi tuangamie tu, tufe. Wamesahau. Yesu akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Si ni Yesu? Yesu alisema tuvuke mpaka ng'ambo. Wakamchukua kama alivyo, wakaanza kuvuka. Mawimbi, misukosuko imeanza kuja, wanaanza kulalamika. Yesu, ina maana wewe unaona ni sawa sisi tufe? Baada ya kusema Bwana Yesu, tunajisikia kama tunajisikia raha. Umenielewa? Mzee wa kanisa anacheka, anakuja sasa leo. Jisikie huko raha tuone. Umenielewa? Maana yupo mwenyewe. Haleluya. Mtuliza mawimbi yupo, mtuliza bahari yupo, mtuliza matatizo yupo. Kwa nini upate shida uhangaike wakati Yesu yupo? Akasema hao watu namna gani? Baadaye akatuliza upepo, anasema ukawa shwari. Wakasema hata upepo, hata dhoruba, hata mawimbi vinamtii huyu ni wa ajabu. Na sisi tumeambiwa tuvuke. Haleluya. Tumeambiwa tuvuke. Nasema tumeambiwa tuvuke. Kwa jina la Yesu vuka. Yupo anayekuvusha. Roho Mtakatifu yupo atakayekuvusha kwenye shida, atakayekuvusha kwenye umaskini, kwenye majaribu, kwenye tabu. Yupo Roho Mtakatifu. Ashukuriwe Bwana sana. Mawiki yote tumejifunza. Nafurahia sana watumishi waliopita. Anasema usijione uko peke yako, yupo na mwingine kando yako, yupo na mwingine kando yako. Unatembea, yupo na mwingine kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Mimi nasema siko peke yangu, yupo Bwana wa majeshi. Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Tunatembea kwa ujasiri kwa sababu yuko mwenyewe. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Nasema yuko pamoja na wewe maji Roho Mtakatifu. Usiogope, usiogope. Zipokee karama nyingi. Hizo karama angalau ziwe hata zote tisa. Yaani ukipita tu hivi, kama kuna mapepo yanaanza kupiga kelele. Tunaongea sasa, inawezekana kweli? Akina Petro walikuwa wanapita vile vivuli vyao vinafungua watu, umenielewa? Vivuli tu wakipita mapepo yanalipuka. Haleluya! Natamani nipate kijana mmoja hapa ambaye akipita hivi mapepo yanakimbia, majini yanakimbia, mashetani yanakimbia. Nataka nipate vijana wenye nguvu, vijana waliojaa misuli ya imani, vijana wanaoamini 120%, wanasema wanapita, yani mapepo yanakimbia, yakikuona tu yanaficha uso. Mama, ukipita huko njiani,